Bwana, ripoti kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young African wakitoka hapa baada ya kufanya mazoezi ya kutosha kabisa kama kanuni ambavyo inawaagiza. Sasa msafara mrefu kama unavyoona, viongozi wanatoka na wachezaji tayari wanatoka hapa usiku saa 2 na madakika. Yes, ndo msafara ambao unatoka Young African kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa kwenye hayo magari. Na kimsingi usiku mzito huu, gari hili hapa la Young African, mbele kule kuna wachezaji na hawa tayari wametoka, vifaa na baadhi ya watu ambao wamefika huku. Ukitazama kwa huku ni watu kibao ambao wapo wakiwatazama mabingwa ma champion wao kuelekea dabi kubwa kabisa ya Kariakoo usiku huu mzito kabisa. Watu wamegoma kabisa kuondoka. Pembeni kule unaweza kuona kuna mabouncer na wa security wa Young African ambao nao wamefika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweka ulinzi. Tumezoea usiku mara nyingi huwa wanakuwepo pale, lakini leo hawapo pale. Kwa kinachofanyika pale hakuna mtu, yani ulinzi ambao mara zote amekuwa akiweka pale hawapo pale. Wamesogezwa kabisa huku chini, upande wa chini kabisa huku ndiko ambako wako pembeni kabisa. Hii ilikuwa ni kutoa nafasi kuhakikisha kwamba dabi inachezwa kwa amani kabisa, kunakuwa hakuna kipengele. Mpaka usiku huu tunaondoka hapa, Simba hawajafika kabisa kwenye mazoezi. Kwa mujibu wa ratiba walitakiwa kuwepo saa 11 jioni saa za Afrika Mashariki, lakini kwa bahati mbaya hawapo hapa na hakuna mtu hapa. So kinachosubiriwa hapa ni kuona nini ambacho kitakuwepo. Oh, ni aje mwanangu? Unyama bana, hawa ni watu wa Yanga bana.